Ebana, hatimaye Uncle Shamte mume wa Mama Dangote amemtaja mtu ambaye alivunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan, japokuwa hajazungumza ile moja kwa moja kwamba mtu kaelewa, kuna fumbo ambalo ameliongea kwamba ni wa hapa hapa da. Sasa hapo ndo upekeche akili yako kwa namna moja ama nyingine, ujue kwamba aliyemzungumzia hapa ni mtu gani. Na haya yote yametokea baada ya Uncle Shamte kuriposti ile video ambayo Diamond Platnumz mwenyewe aliposti Zari alipoenda kuwachukua watoto wake pale mjengoni, ambapo alikuwa Diamond Platnumz, unafahamu kwamba aliwachukua watoto. Nilikusogezea hiyo story nikakwambia Diamond yuko na watoto wake sehemu ambayo amefikia kwa ajili ya maandalizi yake ya albamu, aliwachukua tangu weekend ile. Akawa nao leo hivi ndo tukaona ameposti kwamba mama yao Zarina ameenda kuwachukua, na ile video imewa impress watu wengi sana, yani tuseme watu wengi sana wamependa namna ambavyo Zari na Diamond Platnumz wanaishi, especially katika kuwalea watoto wao kama co-parent. Sasa ndio ile ile video ambayo Uncle Shamte ameichukua akaiposti kwenye akaunti yake, then akaandika bye papa I love you, yani akanukuu yale maneno ya Tiffah pamoja na Nillan walivyokuwa wanamwaga baba yao. Sasa kuna mmoja katika hiyo posti ya Uncle Shamte aliyoposti hiyo video akauliza, jamani, hivi ni nani aliyevunjaga haya mahusiano? Yeye anauliza, afa akaweka vimoji vya kulia kwa namna ya kwamba watu wengi sana, unakumbuka hata kwenye habari iliyopita nilikwambia watu wengi sana wanatamani hata basi hawa watu warudiane, kwa sababu unaona kabisa ni hali fulani hivi kama bado wanapendana hivi, lakini ndio hivyo, no way out. Sasa huyu anasikitika, anauliza kwa masikitiko kabisa kwamba ni nani alivunjaga haya mahusiano, mbona kama bado yanaenda na kurudi, unaona? Sasa Uncle Shamte akamjibu akamwambia tunapishana naye da humo humo, akaandika kabisa kwa herufi kubwa akamjibu, yani mtu ambaye alivunja mahusiano ya watu hawa ni kwamba tunapishana naye humo humo Dar es Salaam. Je, ni nani huyo? Sasa Juma Lokole alichokifanya yeye ameriposti, yani hii comment pamoja na jibu la Uncle Shamte ameriposti kwenye akaunti yake, unaona? Then akacheka sana, hajazungumza chochote ila tu akacheka, then akawataga wale watu ambao wanatangazia biashara zake. Sasa watu wakajimwaga kwenye upande wa comment, wengine wamemwona Uncle Shamte sio mtu, kwamba yeye ni kipindi cha Ramadhani alafu unaingilia mambo mengine, utazungumzaje mambo kama hayo, je ni nani? Lakini kuna wengine ambao wamefunguka na kumtagi huyo mtu ambaye Uncle Shamte alimaanisha hapo. Kura nyingi sana zimeanguka kwa Hamisa Mobetto, kwamba mtu ambaye tunapishana naye hapa Dar es Salaam, mbona sasa ni Hamisa Mobetto, ina maana ni yeye. Na unakumbuka kwamba kipindi kile ni kweli kabisa kwamba Zarina Hassan design fulani hivi kama miongoni mwa vitu ambavyo vilisababisha achane na Diamond Platnumz ni Hamisa Mobetto, ilipofahamika kwamba Hamisa ana ujauzito wa nani wake Diamond Platnumz. At the same time Zarina Hassan ndo ametoka kujifungua ile Nillan akiwa na nini na umri mdogo. Kwa unaona kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Zari alikuwa hayapendi, mojawapo lilikuwa ni hilo hapo, na ndio maana hakuna ule urafiki kivile kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond. I mean na Zarina Hassan. Wengine wanasema bora hata Hamisa, I mean bora hata Zari pamoja na nani pamoja na Tanasha Donna, kwa kuwa hakuna baya lolote ambalo alitendeana. Tanasha Donna alikuja kwa Diamond tayari ambapo hizo issue hazipo wala Zari hayupo kwenye mahusiano na Dai, ila Hamisa Mobetto alimtoa mwenzake. Hata mnapomzungumzia Wema Sepetu pia, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, sababu ambazo zilisababisha Zarina Hassan achane na Diamond. Sasa Uncle Shamte alivyozungumza hivi bana, kila mmoja amekuja na lake baada ya sasa ya Juma Lokole kuriposti. Watu wengi sana wakacomment. Kuna huyu mmoja akacomment akasema, huyu mtu mzima kileja naye huu mwezi wa toba, wazee wenzie wako kwenye tarawehi, yeye ana ng'ang'ana kuchumia tumbo. Jamani. Wengine wanasema waliyavunja wenyewe bana, Zari angeweza kuwa mke nyumbani, Mondi angejizuia ujana. Sasa tafuteni kingine cha hata Shamte kamharibia mzee Abduli. Aachane kujiona mzuri na tunapishana humu humu Insta na da. Yani aache kujiona mzuri na tunapishana humu Insta na da. Yani anamaanisha kwamba mahusiano ya Dai pamoja na Zari waliyavunja wenyewe, kwa maana kwamba Zari angeweza kuwa mke nyumbani, basi Mondi angetulia au angejizuia Na mambo ya ujana. Sasa anasema watafute lingine kwa sababu hata Shamte pia alimharibia mzee Abduli bana. Kwa hiyo wote tunapishana nao humo humo Instagram na nani na da. Huyu hapa mwingine akasema hivi, nani alivunja mahusiano ya Mama Dangote na mzee Abduli? Kwa naye anauliza lile lile swali ambalo liliulizwa ili watu waweze kujibu. Moja kwa moja comments zinakuja ni Uncle Shamte. Anyway, huyu mwingine akasema Diamond hawezi rudiana na Zari hata kwa dawa, just because ako South doesn't mean they get back together, and the way tangu Dai and South Zari doesn't post her Dark Stallion. Kwani wameachana ndio maana sasa kashaanza kujipendekeza kwa Diamond au African porn star Zari hilo, unaona. Mwingine akacomment akasema da, embu mtuachie micha wetu, amaanisha kwamba embu tuachie ni Hamisa wetu. Huyu hapa anasema aliyevunja anaitwa Pugi maarufu kama Hamisa. Huyu sasa ndo ameamua kuzungumza kabisa, kafunguka kabisa kwamba ni Hamisa. Huyu mwingine akasema ndio tabu ya kulelewa hii, mahusiano ya wawili yanavunjwa na wenyewe, hakuna mtu wa pembeni anaweza kuvunja mahusiano ya watu wanaopendana. Huyu mtu mzima bogus atulize mshono alelewe, Kwa maana ya kwamba mahusiano ya watu wawili huwa yanavunjwa na watu wenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza akaja pale akavunja mahusiano yenu. Jamani, ila kuna point ndani yake unajua. Anyway, mwingine akacomment akasema Hamisa. Huyu hapa mwingine akasema na mtu na kama mnatafuta mbuzi wa kafara basi alovunja ni Wema, maana ua jeusi lilitolewa baada ya domo kushikana shikana public na Wema. Ishu ya Misa ilikuwa ishapita zamani na hata Zari alihojiwa akasema yuko tayari kumlea Dylan. Anachozungumza huyu ni kwamba kama mnamtafuta mbuzi wa kafara au kama mnamtafuta mchawi, basi Wema ndiye aliyevunja mahusiano, kwa sababu nafahamu Zarina Hassan aliposti ua jeusi na kuweka dhahiri kwamba ameachana na Diamond Platnumz kipindi ambacho ndo ilikuwa ile issue ya kwamba Diamond kulikuwa na issue fulani ya Mbosso sijui unakumbuka kwamba miongoni mwa watu ambao walialikwa ama walihudhuria ile hafla ni Wema Sepetu, na Diamond alionekana kushikana shikana, anakumbatiana na maex wake. Ndio kitu ambacho kilimuumiza sana Zarina Hassan, na hata pia Zari alishawahi kuzungumzia kitu kama hiko kwamba yani uko kwenye mahusiano na mimi, at the same time ukienda huko bado na unakuwa na ule urafiki wa karibu ama hugging kama zote na maex wako, na kuwa ni hakuna ile respect yoyote kwamba mtu unapokuwa kwenye mahusiano na mtu unatakiwa basi uwe mbali na maex zako, yani kuna ile heshima fulani unatakiwa uonyeshe kwa mtu wako wa sasa hivi. Kwa hiyo huyu ndo anasema kwamba aliyevunja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond sio Hamisa basi, bali ni Wema, kwa sababu ua jeusi lilipotolewa ni baada ya domo kushikana shikana public na Wema. Ya Hamisa alikuwa ameshapita zamani, kwa sababu hata Zari alishakubali kwamba atamlea Dylan, unaona. Anyway, mwingine akamwambia bingwa wa kupaa ndo kavunja. Sasa bingwa wa kupaa ndo nani? Huyu anasema siwarudiane basi, mapenzi hayafi. Huyu hapa anasema naniliu huyo ndo aliyevunja. Mwingine akasema dai angetumia anyway, huyu hapa anasema Uncle Shamte alafu akacheka. Huyu hapa anasema kwani da mwenyewe anasemaje? Unaona? Huyu anasema they need prayers. Mwingine akasema Zari kaiwai hakijapoa, Zari anampenda Dai bara. Huyu hapa anasema aliyevunja haya mahusiano Mungu amlaani. Wengine wakacheka sana. Wengine akasema kwani mwezi wa kukaa South Africa umeisha? Ndio maana ile feki denge yenu haikutreat vile mlikuwa mnataka. Kazindua album. Sijajua anazungumza kitu gani. Huyu anasema Uncle Shamte I say ni huzuni kwa kweli. Huyu hapa akasema Hamisa, huyu hapa anasema timu Mpugi, huyu hapa anasema hili li Uncle Shamte vipi? Zee zima ovyo, mnajaji mtu ambaye hata habari na nyie hana, yuko busy na maisha yake. Huyu hapa anasema ye mwenyewe kaolewa. Huyu hapa anasema kwamba sio mnapishana naye, mnalala naye ndani. Yaani ngoja nisisome hii. Huyu anasema baba na yeye chawa au kunguni. Tunaona na yeye kaja kuzeeka na Mama Dangote, maana haya yanaweza yakakufanya ukaamkia mtoto wa mkeo. Aisee, mambo ni mengi muda mchache. Huyu hapa anasema huyu naye mtu mzima kisheti, jiheshimu wewe. Alivuruga mahusiano huyo kahaba wenu mwenye PhD zake. Sasa Tanasha pia alimshinda naye kaingilia ikashindwa, tonge akashiba. Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini ndio hivyo, watu wengi sana wamemlaumu Uncle Shamte kwa namna moja ama nyingine kwamba asingepaswa kuingilia haya mambo, lakini pia wengine wanasema sio Hamisa ni Wema, lakini wengine wanasema ni Wema. Japokuwa Uncle Shamte yeye hakumtaja mtu moja kwa moja, alisema tu kwamba Ni mtu ambaye tunapishana naye humu humu da. Kwa hiyo hili swali ngoja ni kuachie wewe, unafikiria Uncle Shamte hapa amemaanisha mtu gani ambaye tunapishana naye humu humu da, ambaye inasadikika ndiye aliyevunja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond? Drop comment yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni